Haiwezekani shemeji, haiwezekani. Yaani mimi ninyolewe nywele kwa sababu tu ya wao wanataka. Huku kutakuwa kuingiliana katika maisha huku.
Lakini shemeji, ni sheria, lazima unyoe hizo nywele, kwa sababu unapoenda kule ni sehemu takatifu.
Mimi bwana siwezi. Hilo swala siwezi.
Sawa shemeji, kama umeamua kutokunyoa hizo nywele, lakini kaa ukijua hiyo safari yako itakuwa na matatizo.
Sawa bwana, hata kama nikiwa na matatizo kwenye safari sawa tu, lakini mimi sinyoi nywele bwana.
Nimeona umekataa amri yangu ya kunyoa nywele. Sasa basi, endapo utakataa amri zangu nitakazotoa kwako, utalala kama maiti unavyolala hapa chini.
Lakini mimi si nimekubali kufuata hicho kisanduku eh? Mpaka mninyoe nywele jamani. Kisanduku mimi nitafuata, sio mpaka mninyoe nywele.
Kama umekataa kunyoa hizo nywele, basi jua safari yako itakuwa ngumu sana huko unapoenda.
Mimi sitokatili tena amri zako nyingine, lakini ila kunyoa nywele ile hapana. Na mimi nipo tayari, nitaenda hata kama safari itakuwa ngumu kiasi gani.
Salam binti wa mfalme.
Salamu. Bila shaka utakuwa umeagizwa na babangu kipenzi.
Ndiyo binti wa mfalme, nimetumwa nije nikuulize kama kuna kitu chochote unahitaji.
Hapana, hakuna kitu chochote cha ziada ambacho nachokihitaji. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Nimeamua kwenda kukitafuta kisanduku cha marehemu bibi yangu kwa sababu babangu mtukufu aliwahi kuniambia endapo nitapokipata kisanduku hicho, basi naweza nikaondoa ubaguzi baina ya binadamu na majini, hususan katika swala la mahusiano na mapenzi.
Sawa binti wa mfalme wetu mtukufu.
Tangu umenipa namba yako nimekuwa nahisi msumbufu nikikupigia. Kwa hivyo unisamehe kama nitakuwa nakusumbua.
Hapana, haunisumbui. Kuna nyakati unaweza ukanipigia nisipokee ama nisipatikane kabisa.
Kama nyakati gani unaweza usipokee au usipatikane kabisa?
Adhuhur, alasiri, magharib, alikadhalika isha.
Sasa hiyo naona kama ni siku nzima hivi au sawa basi mimi nitafuata utakavyotaka. Lakini nia na dhumuni, nimekuja kukuonyesha aina ya marashi unaotumia.
Wow, umefanikiwa kuyapata.
Nimepewa haya bwana na nimeyapenda kweli kweli.
Sasa mbona hujajipulizia?
Sijajipulizia kwa sababu si unaona yapo madogo. Kwa hiyo haya huwaga najipulizia, nitajipulizia tu siku kama nikitaka kutoka, ni siku maalum.
Wewe ungejipulizia kwa sababu huwa haiishi hiyo.
Yaani hayaishi vipi?
Yaani inamaanisha huwa hata ukijipulizia kidogo yanakaa kwenye nguo siku 3, siku 2.
Ni kweli na yananukia vizuri sana.
Samahani, naona alasiri imeshaingia. Nilikuwa naomba niende.
Basi sawa, nitakutafuta.
Sawa.
Natamani nije kwenu lakini wewe tu ndo unanikwepa kwepa.
Usijali.
Kaka, hivyo unajua kwamba mimi sielewi. Na dhumuni la kukufuata hapa nyumbani kwako, kama kuna chochote unaweza kunisaidia.
La. Peter, sikia nikwambie. Unajua mwenyewe vipengele vyangu vilikuwa ile vingi. Sema sasa sikia, ngoja nikupe mchongo. Unajua Shadow karudi?
Ah?
Hapo unajua Shadow kwa mdai wangu nilikuwa namdai.
Wewe habari hizo kakwambia nani?
Mimi nimekutana naye katika mizunguko yangu. Nimekutana naye kwanza kashtuka kuniona. Unajua zile?
Ya, yule si anaeleweka yule mtoto aga mwepesi mwepesi laini sana.
Mimi nikamsogelea mpaka pale. Bwana vipi? Mimi nimemzama, nimechukua mazingira yangu, alafu nimekuta shilingi 30,000 ile ile mfukoni nilikuwa namdai.
Lazima mimi najua yani yule mtoto sikatoka Zenji lazima awe yuko vizuri.
Sasa nisikilize, wala usipoteze wakati. Wewe mida hii mkimbie mtaani kwake. Pale yupo.
Wewe tulia, mimi yule wangu. Yule wangu. Yaani popote tutapokutana naye mimi najua nimeishi. Sasa sikilia, sasa kupoteza muda hapa na wewe. Ushanielewa, ushanielekeza kodi ya hela. Ngoja mimi nikubwage, tutaonana baadaye. Peter, kuwa makini na mambo unayoyafanya. Utapotea.
Wewe acha.
Una tatizo gani?
Yaani huwezi amini leo nimekuwa najiona mara mbili mbili Shadow. Huwezi amini.
Yaani wewe unajiona wawili wawili?
Wawili wawili, yani hivi hivi nilivyovaa na ikavaa hivyo hivyo.
Mkiambiwa msivute bangi mnaona kama vile serikali inawaonea. Sasa wewe unavuta bangi mchana kweupe, jua linawaka kama hivi. Kwa nini msijione wawili wawili?
Oh, sikia baba. Mimi hapa ngoja niache niende geto nikalale.
Acha bangi bwana wewe.
Wewe vipi? Vipi? Yaani leo toka kumekucha ni mauzauza pe.
Imekuwaje?
Nimekuwa najiona mara mbili mbili.
We.
Mara mbili mbili huwezi amini kaka. Na kibaya zaidi, huyu anayetokea wa pili maneno anayoniambia ndo anazidi kunichanganya kaka.
Ila nikwambie kitu Peter. Haya ambayo yamekukuta wewe, hata mimi ni hayo hayo.
Unasema?
Usiku wa kuamkia leo Peter, nimemuota Shadow.
Hebu ngoja kwanza. Shadow huyu Shadow huyu tunamjua sisi Shadow.
Nimemuota Shadow Peter, ananichapa fimbo. Ananichapa mwili mzima, anachapa fimbo mwili mzima Peter. Nakuja nashtuka hivi. Mwili unaniuma. Unachonihadithia hiki Peter, unazidi kunishangaza.
Hebu ngoja kwanza, umesema Shadow.
Shadow.
Kwa hiyo hapa sasa ndo pa kuwekea. Shadow, naomba unisamehe. Naomba unisamehe ndugu yangu, nateseka.
Vipi?
Naomba unisamehe Shadow.
Nikusamee umefanya nini?
Pepe ndo aliniambia wewe una hela, kwamba nije nikupole. Naomba unisamehe sana.
Sawa sawa, nimekusamehe.
Umenisamehe? Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Atakuwa ameamua kukulinda
Nani?
yule binti wa mfalme aliyekuagiza ukamfuatia kisanduku cha bibi yake. Na labda nikwambie kitu shemeji, kama ukimalizana naye vizuri hautopata shida katika maisha yako.
Sawa shemeji.